Beka. Kagoma nje, Kevin Nasho nje.
Neo Maema
Neo Maema njoo cheze hold midfield.
Na akitoka hiyo unaona kipengo liko pale.
Kaangalia alivyocheza. Ndio kiungo wa kwanza namba 6 kucheza dakika 90 bila kupewa yellow card. Mtafuta.
Na amecheza Dosa Simba Sports amecheza kanda ya Ziwa michezo mitatu na amefanikiwa kukusanya alama 9. Huko Young Africans amecheza michezo miwili, mmoja akicheza Ruangwa, mwingine Dar es Salaam, amekusanya alama 6. Tuangalie mchezo wa Simba yote mitatu, lakini gunzo ni kadi nyekundu za Simba kwenye hiyo michezo mitatu.
Kwanza niwapongeze kwa kushinda michezo mitatu mfululizo. Lakini kubwa zaidi niwapongeze kwa kushinda ugenini. Unajua Shabani, Waswahili wana maneno yao, wanasema biashara asubuhi, jioni ni mahesabu. Kwenye mechi za ligi kuu, ligi ambayo ni marathon, ukianza kwa kushinda mechi 5 mfululizo, ukianza kwa kushinda zaidi ya mechi 3 mfululizo, maana yake wewe unajiwekea mazingira mazuri ya kwenda kuchukua ubingwa. Sizungumzii kwamba Simba ana nafasi ya kuwa bingwa, natabiri kwamba Simba atakuwa bingwa, lakini kwa namna alivyocheza, kwa namna ya alama 3 alivyozikusanya, alama 9 alizozikusanya, lakini kwa aina ya mikoa ambayo Simba amekwenda kuchukua alama 3 kila mkoa, ni rahisi kusema Simba na mimi pia naitabiria kwenye mbio za ubingwa. Simba kaenda kuchukua alama 3 dhidi ya nani?
Kagera, Pamba,
Dhidi ya Kagera, dhidi ya Pamba, dhidi ya Singida. Maana yake kwenye upinzani ambao wako kwenye medium stage, kwenye viwango vya katikati, si ndio? Hivi vilabu huwezi ukavitoa. Na bahati nzuri kwenye ligi yetu vilabu ambao viko kwenye katikati ya level ni vichache, na vilabu ambao viko kwenye high level pia ni vichache, lakini vilabu ambao viko kwenye level ya chini ni vingi. Maana yake ni nini? Kwenye mechi 3 ambazo Simba amecheza, amechukua alama 9 away, si ndio? Simba kama akishinda mechi 10 mfululizo, ukijumlisha ukichanganya na hizi mechi 3, ni rahisi sana kusema Simba anaenda kuwa bingwa.
Lakini kumbuka Young Africans anacheza na anashinda.
Ndio maana nikasema hivi, kama akishinda mechi 10 mfululizo, ameanza Kagera, amekuja ya Pamba, amekuja Singida, ukiweka na mechi 7, ina maana zinakuwa 10. Ukishinda mechi 10 mfululizo, maana yake utakuwa na alama ngapi? 30. Sasa unajiuliza, mzunguko wa kwanza umekusanya alama 30. Umekutana na nani? Umekusanya na nani? Ndio maana nikasema ni rahisi kwamba akishinda mechi 10 mfululizo mtu kutoka mbele kusema mimi naiona Simba kwenye nafasi ya kuchukua bingwa msimu huu. Lakini sio kazi ndogo. Na lazima pia uambie ukweli, kwenye hizo mechi 7 ambazo zimebaki, Simba wana mechi ngumu. Simba anakwenda kucheza na Coast, anakwenda kucheza na Geita, lakini mechi ngumu zaidi ambazo Simba huenda zikamweka kwenye level nzuri za kuchukua ubingwa ni mechi dhidi ya Azam, ni mechi dhidi ya Yanga. Kama akishinda mechi zote hizi, Bushiri, ni rahisi sana kumweka Simba kwenye level ya ubingwa msimu huu.
Dosa, kadi tatu nyekundu kwenye hiyo michezo mitatu. Hii ina maana gani kwenye klabu ya Simba?
Kadi 3 mfululizo. Kwanza tukubali mimi na wewe, kadi 3 mfululizo ambazo Simba amezipata ni halali kwangu. Kadi 3 mfululizo ambazo Simba amezipata ni kwa sababu ya uzembe wa wachezaji wake, ni kwa sababu ya makosa ya wachezaji wake. Kuna kadi nyingine, mfano ukisummarize kwenye kadi 3 ambazo Simba amezipata, kadi pekee ambayo ilikuwa ni kwa maslahi ya timu nzima ni kadi dhidi ya Mligo.
Kwa nini zingine hajaweka kwenye maslahi ya timu nzima?
Walikuwa na nafasi ya kuzihendo, walikuwa na nafasi ya kuziokoa, si ndio? Lakini kadi aliyoipata Mligo dhidi ya Singida, ile ni kadi ambayo mimi naifananisha na kadi ambayo ameipata nani? Aishi Manula kwenye mechi ya Azam dhidi ya TRA. Maana yake yeye hakutaka kuwa kama samaki mmoja akioza ndio wote. Yeye akaona bora mimi nioze, lakini hao wengine wabaki. Wabaki vipi? Wabaki salama. Lakini kadi alizopata Simba kwanza zinaiathiri timu, lakini vile vile pia zinamwathiri mwalimu kwenda kutafuta mchezaji mwingine ambaye atakuja kurecover zile sehemu. Kwa hiyo viongozi wa Simba, benchi la ufundi la Simba wana nafasi au wana kazi ya ziada kwenda kuzungumza na wachezaji, kuambia ligi ni marathon. Unapopata kadi, tena na bahati mbaya sana, kadi ambazo wanazipata wachezaji wa Simba zinakuwa ni straight red card.
Na adhabu ya straight red card zinafahamika ni kukosa mechi tatu mfululizo. Leo Mligo hatocheza mechi dhidi ya Azam. Duchu kakosa mechi tatu. Bajabiri amekosa, Jabari naye amekosa mechi tatu. Viongozi na benchi la ufundi wa lazima waambie wachezaji wao. Kuna wachezaji wengine wanacheza kwenye hivi vilabu lakini hawatambui kwamba wanacheza vilabu vikubwa. Wanashindwa kuhandle hasira zao. Wanashindwa kuhandle timu. Na ndio maana leo baadhi ya mashabiki wa Simba wanakwenda kuitukana VAR. Wanakwenda kuishtumu VAR ambao tunasema video supporter, lakini ukiangalia kwa uzuri zaidi hakuna hata kosa ambalo video supporter ameenda kuzifanya kuhusiana na zile red card ambazo Simba amezipata.
Ila mashabiki ni mko.
Mashabiki sisi tuna hasira. Mashabiki wetu sisi tuna tabia za kutetea kitu hata kibovu. Lakini wakati mwingine hata unapokwenda kusema ukweli pia ni kuisaidia timu. Leo mashabiki wa Simba baadhi yao wengi wanaikashifu, wanaidharau video support, wanaona kama vile imeletwa kwa ajili ya timu nyingine. Wanaona imeletwa kama ile kwa sababu kuiunga timu gani? Simba, lakini sio. Video ile supporter imeletwa kwa ajili ya kuja kutatua, kama sio kumaliza migogoro ambayo alikuwa anakwenda kushutumia uamuzi wa ligi yetu.
Dossa, baada ya Kapombe kupata majeraha, nafasi yake ilichukua na Duchu. Baada ya Duchu kupewa kadi nyekundu, Nathaniel Chilambo alichukua nafasi hiyo. Kiwango chake kwenye michezo ambayo amepata bahati ya kuanza, umekionaje? Na baadhi ya watu nasema yule jamaa anacheza namba gani? Mbona hatumuelewi? Performance imekuwa bora sana.
Mimi Nathan Chilambo nishakuzungumza mimi na wewe. Mimi namfahamu Chilambo tangu yuko Ruvu. Lakini kuna wengine wamemfahamu Chilambo alivyokuwa yuko wapi? Azam. Na kuna wengine wanamfahamu Chilambo kwa sababu amejiunga na nani? Na Simba. Lakini kwenye mafulbeki wa kizawa, ukimuondoa Shomari Kapombe, ukimuondoa Mbwana Shomari kwenye level yake alivyocheza kipindi kile kwa Yanga, Kibwana Shomari, si ndio? Ukimuondoa na Pascal Msindo yule Azam, nani Lusajo Mwaikenda, si ndio? Hakuna beki ambaye alicheza vizuri kwenye ligi yetu hii kama Nathan Chilambo. Kiwango alichokionyesha Nathan Chilambo kwenye mechi dhidi ya Singida kwangu mimi sio kigeni. Na akanikumbusha kipindi kile Chilambo anazungumzwa na kina Masabwire. Lakini lazima nikubali kama mdau wa mpira, lazima nikubali kama mwana sports kwamba eneo la fullback ya Simba kuondoka kwa Kapombe, mbadala wake ni Nathan Chilambo.
Sio Duchu.
Mimi huwezi ukaniambia wala huwezi ukanidanganya kwamba Duchu ana nafasi ya kuziba nafasi ya Kapombe.
Kwa nini sasa?
Uwezo wake bado, uzoefu wake bado, lakini pia upambanaji wake Duchu hajamfikia Chilambo.
Licha ya kuwa na muda mrefu kwenye klabu ya Simba.
Uwezo ukacheza muda mrefu. Unaweza ukawa kwenye klabu muda mrefu lakini bado ukawa hujapiki. Na ndio maana ukaangalia pale Duchu yupo muda mrefu Simba, lakini siamini kama kashafikisha mechi 100 pale. Ukubali ukatae, Nathan Chilambo, ukubali ukatae, Nathan Chilambo ni miongoni mwa sajili ambazo viongozi wa Simba wameenda kuzifanya safari za kimkakati kwenda kuisaidia timu yao.
Hautoshangaa ukimwona Duchu akirejea lakini hata kupata nafasi kwenye klabu.
Siamini. Siamini. Nathan Chilambo juzi kanikumbusha kipindi cha Cafu. Brazil kuwa na beki wao mmoja anaitwa Cafu. Mbele yupo, kati yupo, center back yupo. Wewe hujamuona World Cup 2002 hiyo.
Na unazaliwa.
Na ndio unazaliwa. Ndio maana nikasema nyinyi bado. Nenda katafute video za Cafu, alafu katafute video za Nathan Chilambo. Alafu njoo hapo tukae mezani tutoe tofauti yake.
Wewe unaniambia na tofauti wowote huo?
Cafu umemuona?
Sijamuona.
Kaangalie. Lakini ukikosa Cafu, Brazil walikuwa na beki wao mmoja anaitwa Dani Alves, alipita Barcelona, akamalizia PSG. Unamjua? Nenda kamwangalie Nathan Chilambo, kamwangalie na Dani Alves.
Neo Maema baada ya Kagoma, Neo anazima eneo lolote pale Simba. Na wana Simba wanasema huyu Neo ni mtu. Wakati anafika Simba, kuna baadhi ya watu walimbeza, hajui mpira, haondoke, lakini leo Neo Maema ni miongoni mwa wale watu ambao wanazungumza pale klabu ya Simba.
Watu mpira wengi hatufahamu na hatutaki kusoma kuhusiana na mpira.
Na hatutaki kujifunza kuhusiana na mpira, na hii yote kwa sababu ukiwa wewe Yanga utakuwa uzungumze Yanga, ukiwa wewe Simba utakuwa uzungumze Simba. Lakini unapozungumzia South Africa unajua unazungumzia Ulaya ya Afrika hiyo. Ukizungumzia South Africa unazungumzia Ulaya ya Afrika. Mchezaji katokea Bafana Bafana, mchezaji kapita Mamelodi Sundowns, sio mchezaji mdogo. Kwanza ni heshima kama ligi kwenye ligi yetu NBC kupata wachezaji wanaotoka ligi kuu ya South Africa. Na heshima nyingine kama ligi yetu, na hiyo wale Skaria na kina Ndimbo wanajua. Heshima ambayo tunajivunia leo ligi yetu, tunaona mchezaji anatoka Mamelodi Sundowns, klabu bingwa barani Afrika, anakuja kucheza ligi kuu ya NBC.
Ubora wa ligi.
Leo tunampata mtu kama Shalulile, klabu Mamelodi, anakuja kucheza kwenye ligi yetu. Maana yake tumekubali kwamba ligi yetu hivi sasa ni kubwa. Lazima tuwe na wachezaji wakubwa. Lazima tuwe na wachezaji ambao wana status kubwa kwenye bara la Afrika. Sasa unamkataje Neo Maema? Sasa kaangalia jeuri za Steve Barker. Kagoma nje, Kevin Nasho nje.
Neo Maema
Neo Maema njoo cheze hold midfield.
Na akitoka hiyo unaona kipengo liko pale.
Kaangalia alivyocheza. Ndio kiungo wa kwanza namba 6 kucheza dakika 90 bila kupewa yellow card. Tafuta.
Na amecheza vizuri.
Tafuta.
Neo Maema ndio kiungo wa kwanza
namba 6. Dakika 90 bila kupewa yellow card. Tafuta. Yanga tulikuwa na kiungo mmoja anaitwa Damaro namba 6. Nenda kaangalie. Simba na kiungo mmoja anaitwa Kagoma, nenda kaangalie. Sifa nyingine namba 6 ambaye amecheza juzi Neo Maema. Kacheza dakika zote alizocheza, kapiga completed pass 52.
Sio mchezo.
Sio kukaba tu. Sisi tunaamini kwamba namba 6 kazi yake ni kukaba.
Kumbe hadi kupiga pass.
Kaangalie. Alafu mtu anakuambia no hajui mpira. Hapo kacheza namba 6, akicheza namba 8, akicheza namba 10. Bushiri, mpira unahitaji heshima kila siku nakwambia mdogo wangu.
Kuna watu wanaokosea heshima.
Yaani mimi huwezi ukaja ukaniambia Neo hajui mpira. Mimi huwezi ukaja ukaniambia mchezaji ametoka Mamelodi Sundowns ukaja kwenye ligi yetu ukaniambia Gerasa. Tukubali kwamba mtu anapofanya kitu kikubwa, hata kama ni mtani wako, hata kama ni adui yako, kubali. Kuna shabiki gani wa Simba alimbeza Stefano Aziz? Nani? Kwa nini tulimkubali Aziz?
Kutokana na status yake
na kiwango alichokionyesha, si ndio? Katoka kwao akiwa ni MVP Ivory Coast, kaja hapa MVP. Sasa unakataje Neo Maema?
Rushine De Reuck, namna ambavyo anapiga penalty. Yule jamaa yule kama nani? Ukiachana na ubora wake kwenye kukaba hiyo inajulikana. Namna ambavyo anapiga zile penalty.
Kwanza kwenye ligi yetu, kwa namna mimi nilivyoangalia, hakuna mchezaji aliyewahi kupiga penalty bora kama anavyopiga Neo Maema.
Rushine De Reuck.
Hey, Rushine De Reuck hakuna. Hakuna hata mchezaji mmoja. Ndio maana jana usiku nikakupigia simu nikakwambia Shabani, penalty ya Rushine De Reuck umeziona unazifananisha nani? Ukaniambia hujui, nikakwambia acha ujinga mdogo wangu. Nenda kaangalia video za Bruno Fernandes wa Manchester United.
Ureno pia.
Nenda kaangalie video za Jorginho kiungo kutoka Italy hiyo. Italy alikuwa na mtu mmoja anaitwa Andrea Pirlo. Alivyotoka Pirlo akaja Jorginho kwenye upigaji wa penalty.
Kwanza wanasema anawapigia magolikipa hao hao. Akija golikipa wao pale anachukua. Hata wapige wapi?
Sasa uzuri wa Rushine De Reuck, penalty kazipiga tangu iko kule nani Mamelodi Sundowns. Sasa niambie kuna nchi gani na magolikipa bora kuliko South Africa? Na magolikipa wengi wanaocheza vilabu vya South Africa kwenye timu zao, mataifa yao ni magolikipa namba 1. Mfano Super Sports, golikipa wao kutoka timu ya taifa ya Nigeria. Niambie hajapigwa penalty ile na Rushine De Reuck.
Watu wanamtaka golikipa huku.
Golikipa nani?
Wanamtaka Djigui Diarra.
Sasa kumbe shida yako umekariri. Eh? Wanamtaka Djigui Diarra ndo adake penalty ile. Penalty ile Bruno Fernandes kawapigia zaidi ya magolikipa wote wa Uingereza, hakuna alodaka.
Na ukiona Bruno anakosa ile penalty basi imetoka nje imegonga mwamba. Penalty anazopiga Rushine De Reuck ni bora kuliko za Messi. Penalty anazopiga Rushine De Reuck ni bora kuliko za Cristiano Ronaldo.
Yaani ubora wa penalty anazozipiga yule mwamba.
Zaidi ya hao nilokutajia.
Watu walisema kwa nini wasingempa Kratos pale aongeze magoli? Captain akasema nipeni mimi nimuoneshe kazi Metacha. Na wanasema Metacha mzembe, Metacha ile penalty angechukua tu. Washaanza kumbeza huko, wataka mpe majina ajabu ajabu.
Sasa kuna mchezaji mmoja wa Simba alinipigia simu. Anaambia baada ile penalty kutokea mpira si alikwenda kwa Rushine De Reuck. Kuna mtu mmoja alienda kumnong'oneza Rushine De Reuck, anambia kipa aliwahi kucheza Yanga, kuwa makini.
Bali mpa tahadhari.
Kwa Rushine De Reuck aliposikia kwamba kipa alicheza Yanga, ndo hasira zimezidi. Akasema huyu nitamuonyesha.
Piga penalty halali, aenda kule. Mpira unapita huko. Libasse Gueye. Michezo mitatu, assist 4.
Kwanza ndo mchezaji bora wa mwezi. No doubt. Huwezi ukakataa hilo. Huwezi ukakataa hilo. Mchezaji bora wa mwezi anapewa kwa contribution yake per match. Per match. Nenda kaangalie. Simba na pointi 9. Kwenye alama 9 zote alizozipata Simba, Libasse Gueye ameshiriki. Antafutie mchezaji mwingine ambaye ameshiriki kwenye alama 9 kwenye timu yake.
Wa timu nyingine?
Wa timu nyingine. Bushura, utapata vitu vingi sana kwangu. Na utaenjoy maisha yako hivi sasa. Na nimekuona tangu kuna mimi unanenepa sasa hivi.
Simba amepigwa kiringo kingine na masaa 72 baada ya mashabiki kupigwa milioni 5, lakini pia Jabar kupigwa milioni 5. Tayari hiyo.
Ndio maana nikasema kuna nyakati kama mashabiki tunapaswa sana kutunza hasira zetu. Tunapaswa sana kutunza maadili yetu ya kwenye mpira. Shabiki unalalamika kwamba nani Jabari kaonewa. Shabiki unakashifu kwamba Mohamed Jabari kaonewa, unaitukana video supporter. Lakini Jabari baada ya kufanya lile tukio aliomba radhi.
Alijua amekosea.
Alijua amekosea. Maana yake ni nini? Jabari anajua kwamba kile nilichokifanya sio kitendo cha kiungwana kwenye mpira wa miguu. Sasa unajiuliza akili yako, kati ya mashabiki wale waliotukana na Bajabari nani anajua mpira?
Unashindwa kupata jibu. Jamani, jamani, nani anajua mpira? Jabari.
Wewe unajiuliza tu swala dogo. Mashabiki wa Simba wameitukana video supporter, wanaikashi video supporter, lakini Bajabari mwenyewe baada ya kucheza ile faulu kupewa red card usiku alitweet,
Alijua kama amekosea.
Alijua kwamba amekosea. Ndio maana nikasema hivi, kuna nyakati tufike kama shabiki kuacha kuipambania timu kwa kusema uongo. Kama mashabiki tusifike huko.
Yangu mmoja nikimnukuu Feti alisema, ni shabiki wa Simba, alisema kwamba baadhi ya mashabiki wengi wanazungumza mpira lakini hawajui sheria za mpira.
Sio baadhi ya mashabiki wengi, baadhi ya mashabiki wa Simba. Kwa sababu ukiangalia kwenye faini mpaka sasa mashabiki na wanachama wa Simba wameikosti sana timu yao. Msimu uliomalizika na msimu huu mpaka sasa mashabiki wa Simba wameonekana kila tukio wanaonekana wao.
Ndio nakwambia wanapambania haki yao.
Huwezi kupambania haki kwenye ugomvi. Viongozi wa shirikisho wamefanya kazi kubwa kwa ajili ya kuja kuleta baadhi ya changamoto kuzipunguza. Wamekuja na video supporter, si ndio? Maana yake ni nini? Maana yake kuna vilabu vilikuwa vinaonewa, lakini pia kuna wakubwa wakikutana na wakubwa wenzao wanaonewa. Ili tupunguze kero, tupunguze maneno, matusi, tunaleta hii. Sasa nenda kaangalie kadi zote nyekundu ambazo Simba amepata zimetolewa na refa au video supporter? Na nenda kaangalia kadi nyekundu zote walizozipata wachezaji wa Simba zilikuwa ni za uongo au za ukweli? Salali. Sasa unajiuliza kwa nini mashabiki wanatukana?
Kwa hawajui mpira.
Ndio maana Fete akasema hivi, mashabiki sisi tunapenda mpira lakini sheria za mpira hatuzitambui.
Na akasisitiza wakasome sheria za mpira.
Tutaenda kuzisoma wapi?
Kwa wanaojua.
Waje kwangu. Kwenye sheria 17 za mpira wa miguu mimi ninazo 8 nimezikariri hapa. Waje niwapunguzie.
Kienda nyumbani zote zinatimia.
Na nyumbani zinajaa zote. Waje.
Dosa Jamal Bakhresa amefungiwa mwaka mzima asijihusishe na masuala ya kisoka. Mzee wa watu yule.
Mimi sijawahi kumfuatilia, niwe mkweli. Na mimi sijajua kufungiwa kwake na kutofungiwa kwake kutaiathiri vipi Azam. Sijajua. Lakini ninachoelewa nini ya shutuma za waamuzi. Sasa TFF na bodi ya ligi wakatae kwamba yule mzee alikuwa ni muongo, wakatae. Na kama alikuwa ni muongo yule mzee, kwa nini wameleta video supporter? TFF wakatae. TFF wafanyaje? Wakatae, watuambie bwana yule mzee alikuwa ni muongo. Au wale mashabiki walikuwa wanalalamikia waamuzi msimu uliopita walikuwa ni waongo. Na sisi tunauliza kwa nini mmeleta video supporter?
Kama ni muongo.
Kama ni muongo. Na ndio maana baada ya yule mzee kuleta kelele video supporter, kwanza kisu kikaanza kumchinja Azam. Kwanza na kwanza.
Ikamhukumu huyo ambaye alikuwa anahitaji mambo ya
Huyo huyo. Dakika 89 anaongoza goli moja, dakika 90 video support imeweka tuta, ikamwambia hii ni penalty. Polisi Tanzania ikachukua.
Vile mashabiki wa Simba pia. Dosa, Aishi Salum Manula kiwango chake. Kuna baadhi ya watu walianza kuzungumza kwa nini Manula asingekuja kuzima pale Simba, maana kiwango chake ni bora sana.
Bushiri, mimi ili nakuachia. Tuna magolikipa wengi sana wakizawa kwenye nchi yetu. Yanga pale sisi tuna wawili. Abu Twalibu Msheri Ustaz na Masalanga Buffon, si ndio? Azam wakina kina Foba, Singida wakina Metacha, na vipo vilabu vingine vina magolikipa wao. Lakini kwenye miaka 15, kwenye miaka 10 Tanzania hatujai kuwa na goalkeeper bora kama Aishi Manula. Huu ndio kweli. Huu ndio kweli. Na Manula kaondoka ndani ya Simba, kuna mtu mmoja alimhakikishia Manula utocheza tena ndani ya Simba.
Ha?
Yupo mzee mmoja pale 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 Simba.
Simba pale. Kwa nini?
Yupo mzee mmoja pale. Ukimfuata Manula siku moja, omba interview na Manula. Kamuulize kwa nini uliondoka Simba. Akikwambia ni kiwango, njoo na kisu nichinje.
Sababu kiwango chake ni bora.
Na hakuna hata mtu yote ambaye licha kukaa nje muda mrefu Manula, lakini hakuna hata mtu mmoja goalkeeper ambaye amefikia level zake mpaka sasa. Hamna. Simekutajia makipa. Omba nao exclusive waulize kuhusu Manula, afu Manula muulize kwa nini uliondoka Simba. Vilabu vyetu hivi vina mikakati ya hovyo. Yaani leo Simba walituaminisha kwamba Manula sio goalkeeper, wakaenda kumchukua Yakubu. Leo Simba walituaminisha kwamba Manula sio goalkeeper, wakaenda kumchukua Kasali. Angalau kwa Kamara, angalau waliweza kutushawishi kama wadau wa michezo. Sio kwa Abeli. Manula ni Manula.
Mengine yaache.
Mengine tuyaache.
Young Africans ilivyofanya usajili wa Ibrahim Ture, ostazi huyo, kelele zilikuwa nyingi mitandaoni baada ya kuwa na historia mzuri, goli 20 kwenye ligi ambayo ametoka, wewe ulimkana. Leo yule pale Ibrahim Ture.
Mimi nilimkana. Mimi nilimkana. Nilimkana vipi sasa? Mbona unataka kuniuzia kesi?
Ulisema yule ustazi Simone akija kufanya vizuri hapa Young Africans.
Yani mimi niliweka utofauti wa ligi.
Lakini pia
niliweka utofauti wa ligi na ukubwa wa ligi. Nikasema Ture inawezekana akawa ni mchezaji mzuri kwa namba zake alizozifanyaje, alizozikusanya. Lakini ukichukua uzito na ukubwa wa ligi ya Saudi Arabia, ligi namba 2 sio namba 3, na ligi yetu ya NBC ni tofauti. Nilisema hivyo.
Nikasema mimi ukiniwekea kati ya mshambuliaji ambaye amecheza misimu miwili ya ligi kuu Tanzania na mshambuliaji ambaye anatoka ligi kuu ya Saudi Arabia, sijui pro namba 2, mimi nitaondoka huyu anacheza ligi kuu ya Tanzania. Moja atmosphere ameizoea, lakini nginja nginja pia anazifanyaje? Anazijua. Kwa hiyo mimi sitoshangaa na wala sishangai hiki anachokipitia Ture, na kuna uwezekano Selemani Mwalimu akaja kuwa mfungaji zaidi kuliko Yaya tu, kuliko Ture.
Na watu walikuwa wanamuita Yaya Toure.
Sio maneno vizuri. Na kuna uwezekano Selemani Mwalimu akaja kuwa kinara kuliko Ture kwa sababu ana uzoefu wa ligi, lakini pia kwa sababu ana ubora. Mimi sishawishiki, yaani mimi nisiwe mnafiki. Mimi nisiwe mnafiki. Wapo wachezaji Bushiri, ukiniuliza huyu nakwambia huyu hastahili kucheza. Wapo wachezaji ukiniuliza mimi nitakwambia huyu hastahili kwa mfungaji. Lakini uwezo ukaniwekea kati ya Selemani Mwalimu na Ture, mimi nikasema mimi naondoka na huyu, uongo. Mimi ni mtu wa misimamo. Mimi ni mtu, mimi naamini bora ya mshambuliaji aliyecheza misimu miwili kwenye ligi kuu ya Tanzania bara kuliko mshambuliaji kutoka Saudi Arabia.
Mwamnyeto kuna michezo miwili ya Young Africans imekuwa bora sana, na baadhi ya watu washaanza kuzungumza kwamba Manqoba Ng'iti ni kama amekuja kutengeneza uimara wa Bakari Nondo Mwamnyeto.
Ndio team captain pekee, kwanza mwenye historia kubwa, mwenye makombe mengi, lakini pia inawezekana ndio timu pekee kapteni ambaye amecheza mechi nyingi. Mimi nakubaliana na wewe Bushiri, Bakari Nondo Mwamnyeto misimu miwili nyuma kuwa kwenye kiwango kikubwa, lakini wakati mwingine mchezaji anakuwa na kiwango kibovu kwa sababu ya mwalimu. Yaani huwezi ukatarajia kiwango cha Bakari Nondo Mwamnyeto afu mwalimu akiwa ni Pedro Uongo. Huwezi ukategemea kiwango kikubwa cha Bakari Nondo Mwamnyeto afu mwalimu akiwa ni Sidi Romaviki. Mimi nilikataa hilo. Na mimi nilishawahi kuzungumza na mmoja mshauri wa Nondo Mwamnyeto nikamwambia kwa hii hali inayoendelea ndani ya Yanga kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, kama kuna uwezekano mtafutie timu. Watu waliposikia Mwamnyeto anataka kuondoka akasema hapana, zuia kwanza. Kaletwa Manqoba. Manqoba akilala akiamka akili yako inamwambia Mwamnyeto ni beki bora. Manqoba kila kiskuti kwenye timu yake akwambia kuna beki mzuri kama huyu. Aletwa beki mmoja kutoka nje ya nchi huyo. Sidhani kama atacheza hata mechi moja. Kutoka Ivory Coast, sidhani kama atacheza baba.
Kutokana na kiwango cha Mwamnyeto.
Sidhani. Kwa hiyo kama kuna mashabiki wa Yanga wanapaswa kulipa shukrani hivi sasa, basi wazilipe kwa Bakari Nondo Mwamnyeto ambavyo kwa namna alivyotuonyesha kiwango chake mpaka sasa.
Ndio mumpe shukrani.
Sisi mashabiki wa Yanga baadhi yao tuna kasumba moja mbovu sana. Inawezekana, na hii noti, inawezekana akatokea mchezaji wa kigeni, mashabiki wa Yanga tuweza asiwe hata na kiwango kikubwa, lakini ikiwa tu anacheza rafu nyingi pia tutampamba kuliko Mwamnyeto anavyocheza vizuri.
Unadhani kwa nini?
Ni ushamba tu wa mashabiki wetu. Ni ushamba tu kuamini kwamba kinachotoka nje ni bora kuliko cha ndani. Na hiki msimu uliopita mashabiki wa Yanga tulikionyesha. Allan Okello mpita njia alimpiga chenga Rushendi Roki tukamtunza. Mwamnyeto kwenye goli mbili ambazo Simba alitutangulia akakomboa yeye, akalevel scoreboard, tulimtunza. Ndo hapo unapogusa ndani zaidi utakuja kuambiwa wewe ni 24-3. Ndo hapo ukiendelea kuchimba utakuja kuambiwa wewe ni mamluki, wewe sio Yanga. Ndo hapa.
Kumbe unasema ukweli.
Tuache Abushiri.
Albert Kangwanda, ila mwisho Albert Kangwanda ameonyesha kiwango bora sana na anaimbwa ni mmoja wa wachezaji ambao Young Africans wamefanya usajili bora sana kwenye michezo miwili.
Ni mchezaji ambaye hahitaji muda. Hutomsikia mwana Yanga yoyote akakwambia Albert tumpe muda. Lakini leo wana Yanga hawa hawa ukiwapeleka kwa Ture atakwambia Ture tumpe muda.
Alichokifanya Albert hana tofauti alichokifanya Fiston Kalala Mayele. Mayele msimu wake wa kwanza anatua kwenye ligi yetu, kwenye ardhi yetu. Mechi yake ya kwanza anaenda kucheza na Simba, ngao ya hisani hiyo, Benjamin Mkapa. Yanga tunashinda goli moja, pasi anapiga Faridi Musa Maliki. Maalim Faridi Musa Maliki anapiga ile pasi nyuma ya migongo akina Inonga. Aishi Manula anatoka, Mayele anaweka kamba. Albert Changwanda juzi kwenye mechi ya ngao dhidi ya Simba, baada ya kupigwa pasi nyuma ya migongo anaenda kumkuta Baka, si ndio? Baka anapiga cross V. Kangwana anakumbusha kichwa ambacho Cristiano Ronaldo yuko Juve, anaenda kuganda juu, sekunde mbili anaweka kamba. Kasali chali.
Kumbe ile goli ambalo amefunga Kangwanda, Cristiano alifunga kadi kwa Juve.
Alifunga kwa yuko Juve, alifunga kwa yuko Manchester United na Chelsea 2009 2008 finali UEFA zo. Kangwana anaganda sekunde kadhaa anaruka kamba.
Aliganda kama Cristiano Ronaldo.
Kwa hiyo ukimzungumzia Changwanda kwanza utakuwa heshima yake ujue kwamba ni MVP wa Zambia. Na moja ya nchi yenye talented ya wachezaji national team ni Zambia. Inawezekana ikaa ligi ya ndani Zambia hawana wachezaji wengi wanaotamba, lakini moja ya taifa ambalo lina wachezaji ni Zambia. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniuliza kuhusu Changwana nakwambia no doubt.
Moja kwa moja amepita.
Amepita. Lakini ukiniuliza kuhusiana na wengine nitakwambia nipe muda niendelee kuwatafakari. Asante.
Nashukuru sana Dosa.
Asante sana.
Dosa dos Santos, tumezungumza mengi sana yale ambayo yanahusu michezo na mambo mengi ambayo yamezungumzika ni kwamba huyu Kangwanda tayari amepita na Simba Sports ana advantage kubwa ya kuwa bingwa msimu wa 27 26 27. Mimi ni Shaban Bushiri, nyuma kamera Kamanda Sule. Dakika ngapi?